Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo ni siku ya tarehe 15 ambapo ni siku ya mahari ya Hamisa Mobetto. Leo anatolewa mahari Hamisa Mobetto. Kwa hivyo yeye ameita kama Mahari Day tarehe 15, tarehe 16 nika ambapo ni ndoa, tarehe 19 sherehe harusi. Sasa hapa bwana, siku ya jana waliweza kuposti hii video. By the way, huyu ni Aziz Ki. Aliweza kuposti hii video kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa na mrembo Hamisa Mobetto na kumfanyia bonge moja la surprise, akimfanyia by the way bonge moja la surprise la kumvisha mwanadada huyu pete ya uchumba. Naona bwana. Alafu hapa tu akaja jamaa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, mwamba Aziz Ki, Aziz Ki. Na hii video jamaa anasema ni ya mwaka jana, yani hili tukio la kumvisha pete Hamisa Mobetto lilikuwa ni mwaka jana, naona bwana, ambako anasema mimi kama mcheza mpira footballer, anasema kwamba maisha yangu yamenyoshwa na maisha yangu yamenyoshwa na kufanya maamuzi makubwa ikiwepo moves, hatua, shoots, mashuti pamoja na choices, machaguo. Anasema kwamba ambayo yametafasiri maisha yangu. Anasema lakini chaguo moja tu ambalo sijawahi kujiuliza ni hata kwa sekunde moja tu ni kukuchagua wewe. Anasema kwamba kwa mara ya kwanza nimekutana na wewe nilijua kabisa kwamba wewe ni wangu milele. Anasema kwamba nikiwa na wewe hakuna anguko, ila kuna tofauti tu za hapa na pale, only fights. Anasema kwamba wewe ni ushindi wangu mkubwa, greatest victory. Anasema kwamba my most beautiful dream come true, kwamba wewe ni ile ndoto yangu tamu ambayo imekuwa kweli. Jamaa anaendelea kwa kusema kwamba mwaka uliopita last year nilifanya maamuzi ya kupiga shuti muhimu kabisa. Shuti muhimu, shuti ya maana kabisa. Anasema na sio kwenye uwanja bali ni kwenye goti. Anasema kwamba na pale ambapo when you said yes, na pale ambapo uliposema ndio, anasema my world changed forever, kwamba dunia yangu ilibadilika mazima. Anasema kwamba nakupenda sana Hamisa Mobetto na thank you for choosing me, asante kwa kunichagua mimi. Anasema for loving me, asante kwa kunipenda mimi. Anasema kwamba for working with me this journey, kwamba asante kwa kutembea na mimi katika hii safari. Happy Valentine my love. Alafu akaweka hashtag Misaki 2025, road to Misaki 2025. Naona bwana. So yeah, huyo ni Aziz Ki. So naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli kwa Aziz Ki, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba hawajakisi. Yakaza kwamba dada, hivi huo unapata usingizi kweli? Na Hamisa Mobetto anakoromesha kila mwaka. Bitu kinao kala hela za events ya Bagamoyo, chezea nchi nzima, wanasubiri tukio moja tu la Misaki. Yakasa kwamba Shakibu naye wacha tu, hata aliambiwa he brings nothing to the table. By the way, aliandika hivi ni Team Zazi Boss Radio, wanajiita Zari Nation. Kwa hivyo ndio maana watu wamemshambulia kweli kweli hapa. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba mpaka sasa ushapewa zawadi ya Valentine kama Hamisa Mobetto au bado? Na huyu akasema kwamba mimi napenda bwana hivi vitu. Zamaradi Mketema akaja akasema hatari hatari aite. Sasa kwamba mimi naona raha tu jamani. Akasema kwamba this is love. Kwa sababu kwamba happy to see this. Kwa sababu kwamba da. Akasema kwamba bombo clat. Kwa sababu kwamba all the best Master Key. Ikawe ndoa yenye furaha na amani.
Anasema mumtangulize Yesu atawapiganieni katika ndoa yenu. Huyu akaja akasema yule ni Muislamu, hebu kuwa na adabu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa wewe mambo ya udini humu yanatoka wapi jamani? Au maskini ndio unakupeleka mbio? Huyu akasema pia kwamba be careful with your body language. Anasema kwamba understand the content first then learn to respond politely. Yakasema pia kwamba ni wewe ni mshamba na mvuta bangi. Sasa akasema umtumainie Mungu kuna kosa gani jamani? Mimi nimetoa baraka. Anasema kwamba unafikiri ndoa inasimama kwa hela tu? Anasema kwamba au ndio maana mnaachika kila siku, hamumweki Mungu mbele. Anyway, Mungu akuone na wewe pia. Okay. Kwa sasa kwamba da unafanya wengine bwana tuonekane hatujui kupenda kabisa. Huyu akaja akasema kwamba umejua kunikosha mama yangu. Kwa sasa kwamba mbona wewe? Akasema kwamba mnatunyosha sana jamani. Mimi nawapenda bwana. Mungu akaitunze ndoa yenu, ikawe heri pamoja nani. Yakasema kwamba kwetu ni raha tu. Yakasema kwamba wewe, yakasema kwamba raha naona mie warai. Sema kwamba Mungu awalinde na hasari antili jana bin bil Allah kama ni hii ni bilidhinhal jamani. Kwa sababu kwamba so beautiful, mimi by the way sikijui Kiarabu hiki. Kwa sababu kwamba wananchi wote tuko na furaha kwenu nyie, all the best. Yakasema pia kwamba so this was last year. Nasema kwamba ila mmevumilia ise. Yakasema pia kwamba engineer mitano tena. Yakasema kwamba binti yangu congratulations boss Master Key, shemeji kama shemeji, Hamisa wangu, mna mabando kweli nyie. Yakasema pia kwamba woyo mapenzi bwana shata shata, shikilia hapo hapo Hamisa Mobetto. Haya bwana.